Katika timu ya taifa, mchezaji mkongwe kwenye kikosi cha timu ya taifa wa Tanzania, Taifa Stars, Erasto Nyoni amesema kitendo cha mashabiki kumkosoa mara nyingi wakati akiitwa kwenye timu hiyo kilimwongezea ujasiri. Akiongea na TBC kuelezea miaka 11 aliyodumu kwenye kikosi cha Taifa Stars, amesema yeye anaijali kazi yake na maneno ya mashabiki yalikuwa yanampa changamoto za kawaida, na pia akaelezea kwa nini makocha wote waliopita Taifa Stars kipindi cha miaka 11 walikuwa wakimuita.
Ilikuwepo ni challenge moja kwangu mimi ya, kwamba hiyo mimi mashabiki wanapopiga kelele mimi siwezi kufa nguvu au siwezi kukata tamaa, kwa sababu mshabiki ile ni sehemu yake. Kwa hiyo na mimi nina sehemu yangu ndani ya uwanja, nafanya vile ambavyo kocha anavyoniambia kufanya ndo nafanya. Kwa hiyo mshabiki atabaki kama mshabiki, mimi nitabaki kama mchezaji. Kwa hiyo hakuna kitu kinachopiga, wala hawakuweza kunikatisha tamaa kwamba waliweza kunipa challenge ya kuweza mimi kupambana.
Unawezaje kuwashawishi makocha timu ya taifa? Kila kocha anayekuja awe mzawa awe wa kigeni lazima wakuite.
Mimi kikubwa ambacho ninachofanya kwamba naithamini kazi yangu, na ninapokuwa katika kazi yangu kwamba najituma. Hivyo vingine mimi nawaachia wao, lakini mimi kazi yangu nafanya vile ambavyo wanavyotaka, ndio kikubwa ninachofanya mimi.
Pia Nyoni amesema Tanzania inaweza kufuzu kwa michuano mikubwa kama vile mataifa Afrika kama kutokuwa na uwekezaji wa kutosha hasa kwenye soka la vijana na sehemu ambayo ni muhimu mno kwenye soka la kisasa. Erasto Nyoni amedumu kuchezea nafasi, anamudu kucheza nafasi zote za ulinzi na kiungo mkabaji. Amedumu ndani ya Taifa Stars kwa miaka 11 tangu aitwe kwa mara ya kwanza mwaka 2006 na aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mbrazili Marcio Massimo, ambaye yeye anamchukulia kama shujaa wake na amesema hawezi kumsahau kwenye maisha yake yote. Usikose kufuatilia makala hii ya Erasto Nyoni hii leo kwenye kipindi cha Kona Michezo hapa TBC1 ifikapo saa 3 kamili usiku wa leo.